Hali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, jina langu ni Anna Potnes, nikukaribishe sana. Kipindi ni Money Matters. Kipindi hiki bwana ni maalum kwa ajili ya kuzungumzia masuala yote yanayohusiana na fedha. Watu tunazunguka na kukutana na watu mbalimbali ambao kwenye biashara na kwenye nyanja zote, lakini dhumuni kubwa ni kuangalia fedha inavyotumika katika maisha yao ya kila siku kwenye biashara na maisha yao ya kawaida. Na leo tumekuja mpaka Magomeni Usalama. Hapa ni kwenye duka la kijana anaitwa Kelvin Adolf ama wengi wanamfahamu kama African Suit. Yeye anauza suti zote za kike na kiume na vitu vingine vyote ambavyo vinahusiana na wanaume kwa wanawake, masuala ya mavazi na vitu vingine kama hivyo. Yuko hapa Magomeni Usalama, na leo tumekuja dukani kwake kwa ajili ya kuzungumzia sasa kuhusiana na masuala ya fedha, safari yake na mambo mengine kama hayo. Mimi naitwa Anna Potnes. Hongera sana kwanza, duka linapendeza. Nimeingia, nimevutiwa nalo, vitu ni vizuri. Tuanze moja kwa moja. Hii biashara yako ulianza lini na ni nini hasa kilikupelekea mpaka ukaamua kufanya hii biashara?
Huwa mara nyingi napenda kufuatilia, maana nina wale role models ambao mara nyingi napenda kuwafuatilia, kuangalia. So nilipofika nilikuwa nafikiria ni jinsi gani naweza nikaanza kufanya kile kitu. Kuna mtu ambaye aliweza kunichukua home na akaniambia kuna mtu ambaye anaweza akanikutanisha naye and then nikaweza kufanya hichi kitu. Na kweli yule bro nilikutana naye na nikaweza kufanya hichi kitu, na ni mtu ambaye yuko poa na ni mwelewa kwa namna moja. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kufanya hichi kitu kwa sababu ilikuwa inahitaji mazingira ambayo yawe stahimiki, kwamba uwe na ofisi, uwe na bidhaa kama hizi zinavyoweza kuonekanika. Kwa hiyo ilikuwa inanipa wakati mgumu sana kwenye nitajua nitaanzaje kufanya hii biashara. Kwa hiyo moja kwa moja niliweza kwenda kwenye ile ofisi ya yule bro. So nilikuwa nimefika pale na nikafanya kazi ofisini kwake. Kwa hiyo nilitumia almost miezi 3, nikakutana na mtu mwingine tena ambaye tukaweza kushikana, ambaye ni business partner mwenzangu. So tuliweza kufanya kitu ambacho kilikuwa mpaka sasa hivi kinaweza kuonekanika hapa mbele. Kwa hiyo ni watu ambao tulikutana tu wote mjini, tulikuwa tunahitaji kufanya kitu, lakini kila mtu alikuwa na dream ya kufanya kitu fulani, lakini hatukuwa na kile kitu ambacho kinaweza kutufanyisha mpaka tunaweza tukawa kama hivi. Kwa hiyo tulikutana mimi na huyo mwenzangu mwingine ambaye anaitwa Humphrey. Kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa tumeweza kuelewana na vile vitu ambavyo tumeweza kufanya. Yeah.
Okay. So hii biashara mna own watu wawili?
Yes, hii biashara tuko watu wawili.
Kuna watu ambao vijana wengi ambao wako mtaani, wengine wakubwa. Wewe tena ni it's good thing kwamba umeanza biashara bado mdogo sana. Kwa hiyo nikupongeza sana kwa hilo. Lakini kuna wengine ambao wamemaliza chuo hawajui pa kuanzia, they don't know wafanyaje, wengine wanafikiria kuna masuala ya mitaji, kuna wengine kupatana nao, kumwamini mtu ni muamini vipi kwamba huyu atakuwa anafaa kufanya biashara. Kwanza utaniambia ni ilikuwaje mkaaminiana na huyu mwenzako ambaye mnafanya naye sasa hivi. Lakini kikubwa ambacho nataka kukisikia kutoka kwako, ni mtaji wa kiasi gani ambao nyinyi labda mlianza nao mpaka kuhakikisha sasa hivi biashara yenu imesimama iko mpaka hivi ilivyo? Kwa sababu tunafahamu mavazi ambao au biashara ambayo nyinyi mnajishughulisha nayo ni ambayo ni suti ambazo sio vazi la kila siku hili ambalo mtu unaweza kusema unatoka unavaa kila siku, lakini pia ni vazi ambalo mara nyingi linavalika labda ofisini au kwenye shughuli ambazo ni kubwa kubwa, sio tu vazi la kwamba umetoka sio unaenda wapi. Kwa hiyo ni vazi ambalo lina gharama kidogo. Kwa hiyo labda unaweza kutuambia mtaji wenu mlianza nao kiasi gani na mpaka sasa hivi biashara inaendaje?
Okay, sawa. Na naweza nikasema kwamba kuhusu swala la mtaji ni naweza nikaliweka katika mazingira ambayo nikaacha tu kwamba ya, lakini kuhusu swala la kufanya hii biashara ya suit inahitaji pesa kidogo ambayo uweze kuinvest ili uweze kupata kitu sahihi. Kwa hiyo sisi kama mimi na mwenzangu tuliweza kukutana, tuliweza kukubaliana na tukaweza kuangalia zile gharama kuanzia frame, kupangisha, masuala ya codes, kuweza kulipa za serikalini. Kwa hiyo tukawa tumeshaweza kufanya hizo vyote na tukakubaliana ni kiasi gani ambacho tuanze kuanza nacho, tukaanza. Lakini so far kwamba tukaanza na mzigo mkubwa kama hivyo unavyoweza kuonekanika, tulianza kidogo kidogo na mpaka sasa hivi tumeweza kufikia hapo.
Na mizigo yenu nyinyi mnachukua wapi?
Mizigo yetu huwa mingine tunaagiza kutoka China pamoja na Uturuki, na huwa sisi tuna demand sana sana kupitia huyo mtu ambaye ameweza tuna face mara nyingi ambaye yupo hapa Tanzania, na mara nyingine huwa sisi wenyewe tunakuwa tuna deposit kutoka kwake pia.
Oh, okay. Lakini pia nimeona nguo zenu nyinyi zote mnaagiza. Sijaona mjafikiria kwenye swala la kushona, maana siku hizi naona watu wengi wenye wananiza suti wanashona, wanafanya wenyewe huduma hiyo kwenu vipi?
Kuhusu huduma ya kushona ni huduma nyingine pia, na inahitaji mtu pia awe tayari kwa talented na kuhusu hilo swala. Kwa hiyo sisi tunatamani kufanya kitu kama hicho, lakini kwa sababu bado hatukuwa katika yale mazingira na eneo letu husika linavyoweza kuonekanika, ndio maana tumeweza kushindwa kufanya hicho kitu, lakini tuna plan ya kufanya kitendo kama hicho.
Wakati nimeingia hapa Kevi, nimeingia nikaangalia, nikazunguka, nimeona suti zenu ni nzuri sana. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nimekuwa concerned nacho. Mnaona mmewekeza sana kwenye kuleta mzigo kwa ajili ya wanaume. Hata viatu naona ni wanaume, naona kuna tai za kiume, soksi, yaani vingi vimetawala hapa ni vya wanaume. Hata sawa kwenye bango lenu mmeandika hapa ni men suit ni sawa, lakini pia mnauza na za wanawake. Kwa nini mmeamua kuwekeza kwa wanaume zaidi? Ni kwa sababu nikiangalia tunapokuja kwenye swala la kuspend hela kwenye kununua vitu, sisi kama wanawake ndo tunawekeza nguvu nyingi sana kwenye kununua vitu. Yaani mwanamke anaweza kukaa tu hivi akikiona kitu hivi kashakipenda na anaamua anataka kununua. Sio imekuwaje anataka kununua. Tofauti na wanaume ambao mwanaume anaweza akanunua kitu labda leo akakaa, kwa sababu vitu vya wanaume vinauzwa gharama by the way, lakini akakaa baadaye mtu anakuja kununua.
Yeah.
Lakini wanawake sisi tuna utaratibu wa kununua vitu mara kwa mara. Hamkuona kwamba mnawakosa wateja wanawake mkaamua kuwekeza kwa wanaume zaidi?
Naweza kusema hivyo, lakini si wenyewe tunatamani kufanya kitu kama hicho, kuweza kuweka zaidi suti, na pia zipo suti za kike moja wapo ni kama hiyo niliweza kuonyesha hapa, na zipo yani hazizidi sample 20, lakini tumeweka yani sample tofauti tofauti 20, lakini tumeweka hizi nazo zinaendelea kuwepo. Ila sasa changamoto kwa kina mama ni kitu kimoja, ni kwamba price ambayo iliyokuwepo ni 150,000, lakini wengi wanakuwa wafiki katika ile lengo. Kwa hiyo wengi wao wanakuwepo wanaishia katika lengo ambalo sio kubwa zaidi. Hivyo basi na sisi wenyewe tunapokuwa tunapata changamoto kama ile, na tunajitahidi kuifanyia kazi kitu kama hicho, kwa sababu sasa hivi wengi ukija kuangalia vijana wengi sasa hivi wanaoa, vijana wengi sasa hivi wanapenda kuvaa suti kwenda kwenye harusi, sio kama vile zamani mtu anakuwa anaenda kwenye harusi amevaa t-shirt na jeans.
Na shati na suruali.
No, this time wanapenda kuvaa suti.
Wanataka kuvaa suti.
Kwa hiyo yeah, kwa kitu kama hicho naweza nikazungumzia.
Tupia nini? Eh?
Ndio.
Biashara kwa wanaume na wanawake, naona wanaume ndio wananunua zaidi kuliko wanawake.
Yeah, naweza nikasema hivyo, kwa wanaume ni zaidi kuliko wanawake.
Hamjaanza kuwavalisha wa maharusi?
Maharusi ndio tunawavalisha, ni wengi wanakuja hapa.
Tukiwa tunaongelea swala la fedha, hauwezi kuacha kuzungumzia swala la saving. Kila mtu ana namna yake ambavyo ana save pesa zake kwa ajili ya mambo yake mengine. Kwa hata kama unafanya biashara, una save kiasi chako cha fedha kwa sababu una mambo mengine ambayo unayafanya, unataka kuyafanya. Na ndio maana tunafanya biashara kwa ajili ya kupata pesa ili tufanye mambo mengine na mengine na mengine.
Yeah, umuhimu wa saving upo madam, kwa hiyo sababu mwenyewe napenda kufanya saving kwa sababu kama ukiangalia kwenye hali ya sasa hivi tuliokuwepo nayo ni hali ambayo kiukweli imepanda, na wengi wafanya biashara tunalalamika kuhusu hilo swala, na hata wananchi wengine wa kawaida wanalalamikia kuhusu hilo swala. Kwa hiyo kwangu mimi saving naweza nikasema ni kitu kimoja cha muhimu sana kuliko kitu kingine, na ndio maana najitahidi kuweza kukaa katika ile level ambayo hata mtu akiwa anakuja ofisini still anaendelea kupaona ofisini bado kunaonekanika mazingira mazuri kama inavyoweza kuonekanika ofisi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba saving ni kitu kinachohitajika sana sana kwenye biashara, kwa sababu kama unavyoweza kuelewa kipindi hichi tunatumia biashara sana kwenye mitandao. Kwa hiyo kwenye mitandao tunahitaji kufanya masuala ya sponsor. Kwa hiyo unahitaji uweze kutenga kiasi chako kwa ajili ya kufanya matangazo, kiasi kwa ajili ya kulipia frame, kiasi kwa ajili ya kuendesha maisha yako, na kiasi kingine kwa ajili ya malengo yako ya baadaye.
Kwa mfano sasa wewe Kevin, umechanganua vizuri kwenye swala la saving, lakini wewe kwa upande wako, wewe unafanya saving baada ya muda gani?
Mi saving yangu napenda kufanya kila baada ya wiki, kwa sababu ndo napata muda mzuri wa kuweza kuangalia mauzo niliweza kuyafanya ndani ya wiki na matumizi gani ambayo niliweza kuyafanya ndani ya wiki. Kwa hiyo mara nyingi huwa napenda kufanya hivyo.
Okay, so Kevin, tukiwa tunakaribia kumaliza ili nikuache ukaendelee na shughuli zako nyingine, unaweza ukatusaidia kuchanganua labda kwa watu ambao hawajawahi kufika dukani hapa, hawajui bei za bidhaa zako ambazo unauza hapa, ukawaambia labda suti unauza bei gani kwa suti za kiume na za kike kama bei ni moja, lakini pia unapatikana wapi ili watu waweze kunina. Je, mnafanya delivery kwa mtu ambaye akihitaji na vitu vingine kama hivyo?
Price ni 150,000 mpaka 200,000.
Kwa suti za kiume, na kwa suti za kike ni 150,000, na price ya viatu ni 120,000 mpaka 100,000, na mashati ni 35,000 kwa 25,000. Na ni wapi tunapopatikanika? Tunapatikanika Magomeni Usalama, opposite na jengo la Watumishi House. Yeah, mnaweza mkafika.
Aha, okay. Kwa wale watu ambao wanataka delivery labda wapelekee, mnaenda kuwavalisha, hiyo pia ipo huduma hiyo ama hamna?
Yeah, huduma hiyo ipo, tunafanya delivery kwa wakazi wa Dar es Salaam na kwa wakazi wa mikoani pia tunatuma, I mean kwamba na mzigo unaweza kufikia mahali ulipo. Yeah.
Okay, nashukuru sana Kevin kwa kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na imani umeinspire vijana wengi sana ambao wapo tu wamekaa hawajui mahali pa kuanzia, wanafikiri labda kuna ugumu. Obviously umesema kuna ugumu kwenye kuanzisha biashara, lakini najua watakuwa wamepata mawili matatu kutoka kwako na watajua sasa waende wakaanzie wapi na wawili wafike ambako upo sasa hivi. Nashukuru sana kwa muda wako. Kwa ambaye unaangalia Mwananchi Digital, mimi naitwa Anna Potnas na leo tupo hapa Magomeni Usalama. Tulikuwa tunazungumza na Kelvin Adolf ama wengi wanamfahamu kama African Suit. Yeye anajihusisha na biashara pamoja na mwenzake ambao wanashirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha hii biashara unavyoiona imesimama. Ukiona African Suit kule kwenye social medias na nini, ndio hawa vijana wawili, mwenzake hapa hayupo, lakini wanashirikiana wako wawili, na alikuwa na mambo mengi sana ya kuzungumzia kuhusiana na biashara yao, wameanzia wapi, vitu gani ambavyo wanavifanya na walianzaje mpaka kufika hapa walipo na malengo yao ya baadaye na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Anna Potnas. Nikushukuru sana. Kipindi ni Money Matters na kinakuwa kinazungumzia hasa masuala ya fedha. Tukutane tena wiki ijayo.